Tukio hili linaonyesha mapenzi ya dhati ya Bibi Zainab juu ya Uislamu. Alikuwa na mapenzi makubwa ya dini yake kuliko mapenzi kwa watoto wake. Alipenda zaidi kumfurahisha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kuliko kuifurahisha nafsi yake. Lakini haya yote aliyapata pale, subira hii yote alipata pale alipoweza kujifunza tangia utotoni. Lakini vile vile nini kilitokea baada ya matukio haya yote mazito ambaye ndani yake alibeba subira kubwa? Baada ya tukio zima la Karbala, Zainab pamoja na watoto wadogo na wanawake na akiwepo Zainul Abidin mgonjwa, walichukuliwa kama mateka wakipelekwa katika kasri ya Yazidi. Zainab kwa ushujaa wake na subira yake hakuwa ni mwenye kulalamika, ila alikuwa akizungumza ukweli na kumwambia watu nini kile kitu ambacho kilichotokea na kwamba walichofanya ni jambo la makosa. Tunamkuta Bibi Zainab katika kasri ya Yazid alitoa hutuba moja ngumu sana na nzito sana, ambayo hutuba ile iliweza kubadilisha mpaka mioyo ya wale watu ambao walikuwa wakimuona na Imam Hussein alayhi salam kwamba alikuwa ni adui. Alitoa maneno yale, lakini maneno yale aliyatoa kwa ushujaa na subira ya hali ya juu. Hakuweza kudondosha chozi wakati alipokuwa akiwaambia ukweli, lakini hii yote inaonekana kwamba ni subira ambayo alikuwa nayo. Wakati Yazid bin Muawiya anamuuliza Bibi Zainab, umeonaje haya yote yaliyotokea? Bibi Zainab alimjibu kwa ushujaa Yazid kumwambia, ma raaitu illa jamila, sikuona jambo baya lolote isipokuwa ni mazuri tu niliyoyaona. Kwa hiyo hiyo ndio subira ya Bibi Zainab. Karbala inatufundisha somo kubwa la subira, lakini subira yataka maandalizi. Bibi Zainab yote yaliyomfika yale yalikuwa ni maandalizi ya tangia utotoni, lakini mwisho wa siku tunamuona Bibi Zainab alikuwa ndio mshindi na ni mtu ambaye alionyesha subira kubwa sana katika historia nzima ya Uislamu katika zama hizi.
نبينا.